Katika playlist yetu ya Tech Review leo nakwenda kufanya review ya application fulani za mikopo ambazo ukipita mtandaoni unakutana na matangazo yao mengi sana. Unajua ofisi Tanzania hapa za mikopo zimeanza kuwa ni nyingi sana kwa sasa hivi, sielewi kwa nini, lakini zinakuwa nyingi sana. Wakati huo huo pia application zinakuwa nyingi sana. Yaani mtandaoni nikipita YouTube nakutana na matangazo ya mikopo, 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 sijui nini loan nini hivyo, inanikera. So nikaidownload hiyo application sasa nataka nipeleke mbele hapo kwa sababu sihitaji nikupotezee time. Kwenye maelezo yao haya kama unavyoona kuna neno contact, kuna neno location, phone, storage. Ni kwamba wanahitaji wakutaarifu mapema sana kwamba eh bwana, una download hii application lakini sisi tutachukua location yako, tutaweza tukasoma SMS zako unazotumiwa na unazotuma, tutaangalia majina uliyosave kwenye simu yako, so kiasi kwamba watataka wapate hizo taarifa zako zote. Sio mbaya kwa sababu ni wao ndo watanikopesha mimi, sio mbaya. Nikaona nijiunge, nikajaza taarifa fulani fulani hivi, unatumiwa OTP code ambayo ina verify simu, nini namba yako ya simu, utajaza namba yako ya NIDA, unajaza majina, unajaza vitu hivyo vingi sana. Lakini nikaona wait, sitaki nimalizie kujiunga, acha kwanza tusome review. Unajua review ndo kitu ambacho kinatusaidia sana sisi kupata udadisi na kudadavua application hii inafanyaje kazi, ni utapeli, inakopesha kweli? Je, hawana janja janja nyingine, hawana lengo lao lingine ndani ya hii application? Interface iko hivi. Interface nzuri sana, ina watumiaji zaidi ya 100,000, ni watumiaji wengi. Ina review elfu, no sio elfu, ni 900. Nikaona okay, nika click see all reviews, nitazame review zote. Huyo anakuambia usiinstall hii application. Huyu mtu wa kwanza kabisa hapa juu, huyu anatuambia hivi, usiinstall hii application. Baada ya kujiunga kwenye application automatically imenipeleka kwenye mkopo ambao sikuhitaji. Afu ameweka mabano first red flag. Afu anakuambia wamenitumia 45,000. Yaani baada ya kujiunga wakamtumia 45,000 ambayo yeye hakuhitaji. Kisha wakaamua kuniambia nilipe 21,600 kila wiki ndani ya wiki tatu. So unakuja 21,000 mara tatu unapata jibu hapo. Na anaendelea yeye anakuambia ikimaanisha kuwa ndani ya tarehe hizo kwa muda huo manake natakiwa nilipe 64,800. Okay, ameiponda lakini angalau ametupa kuifahamu kwamba inatoa kumbe mkopo, lakini matatizo yao ni wajanja wajanja. Wanakupa mkopo chap chap ambao wewe huhitaji, wanakuambia ulipe kiasi fulani. Na tukumbuke kwamba wanakuwa na taarifa zako nyingi sana, wanakuwa na kitambulisho chako cha NIDA, wanakuwa na namba yako, wanakuwa na namba zote ambazo unazo kwenye simu zako na namna ulivyosave. Kwa kama mtu ulimsave fulani, nao wanamjua huyu ni fulani yake fulani. So wanaweza kumcheki. Huyu mwingine anakuambia nimepata mkopo haraka sana baada ya kumaliza tu kujiunga. Oh, na mimi ningemaliza manake ningepata mkopo chap. Bila wawekewa kiasi wala kitu chochote. Yaani automatically amepokea. Mwingine pia anakuambia siku zinavyozidi kwenda application inazidi kuwa fake. So, kwa neno hili anamaanisha kuna kipindi ambapo alikuwa akiitumia na ilikuwa vizuri. Nimeapply mkopo wangu lakini kwa siku 11 sasa hivi sijapokea chochote. Nimepiga simu hakuna anayepokea. Anakuambia pia nilipo download application hii bana, haraka sana ikaniambia hatuwezi tukakupatia mkopo. Mtu mwingine anakuambia huyu ni wa kwanza sasa, anakuambia haiwezi kukupatia mkopo. Okay. Mawasiliano yao yako duni sana, yani hivyo. Huyu pia analaumu ma customer care. Tunaona huyu ni mtu wa pili kulaumu mambo ya huduma. Huyu pia anakuambia the updated version keep saying hivyo. Inaonekana huyu pia ni aliwahi tumia, manake anasema ni updated version, inamwambia OTP, mambo ya OTP code zinamzingua. Huyu pia anakuambia walishawahi kuwa wazuri, nilipokea mkopo wangu nikalipa kwa wakati, sasa hivi wananiambia eti sija qualify. Nikawauliza, anasema baada ya kuwauliza wana customer care mbaya hajaiona. Yaani maana yake customer care, huyu ni mtu wangapi? Nadhani wa nne sijui wa tatu analaumu kuhusu customer service. Lakini mkopo alipata, kuna kipindi alipata lakini akalipa kwa wakati na hawampi mkopo mwingine. Sio mbaya.
Huyu anakuambia anapatana na tatizo fulani, application hainipatii mkopo kama mwanzo. Manake mwanzo ilimpatia mkopo. Sijajua tatizo ni nini, na namba zao hazipatikani hivyo, hawajibu chochote. Tunaona kwamba hizi komenti chache zimetufafanulia kwamba application inatoa mkopo, lakini kuna mambo hayo unatakiwa uzingatie. Ukifungua application utapewa mkopo. Yaani ukifungua, ukijiunga, ukijaza taarifa zako zote unazohitaji, utapewa mkopo ambao wewe huhitaji. Maanake unaweza kuwa unataka 20,000 lakini ukapewa 70,000 na ukaambiwa ulipe labda 150,000. Hivyo. Pia customer service yao haipo vizuri. Maanake wako vizuri aidha kwenye kudai tu, lakini kwenye kusaidia tatizo lako, kujibu maswali hawako. Hawana muda huo. Na hata nikisoma hizi comment sioni kama wanajibu comment za watu. Inamaanisha hawana time ya kujibu comment, wana time ya kudai tu. That's good. Huyu pia chini ameandika maneno mengi sana lakini ameipa nyota 2, manake iko vizuri lakini kuna vitu inafeli. Maelezo yake anakuambia hivi: nimedownload application, nimeweka taarifa zangu na ikaniletea mkopo wa shilingi 67,000 ambayo mimi sijauliza wala yani mimi sijaiomba. So na muda huo huo first time kwenye Tigo Pesa yake akapokea 67,000. Okay, wako chapu kutuma hela. Hela ya kwanza nadhani wako chapu sana kwenye hela ya kwanza, sio hela zinazofuata za kukopa. Then ikamwambia alipe 92,000. Okay, 67,000 unaambiwa ulipe 92,000. Na yeye jamaa anakwambia, anasema hapana, kwa sababu hiyo hela hakuhitaji. Yani alifungua application ya hizo, sijui anataka akope kiasi fulani kidogo, lakini imempa hicho, na yeye kulipa hiyo riba anasema hapana. Na waache hizo tabia zao, wachukue 67,000 yao au halipi kabisa, kwa sababu hawezi kumwibia kizembe. Okay, naona jamaa ana complain, nadhani mpaka ana comment wameanza kumsumbua. Huyo anakwambia hii application ni fake, namba za simu za kitapeli na za kidanganyifu. Nadhani huyu pia ni anazungumzia customer service. Huyu anakwambia masuala ya OTP code yamemzingua, sio mbaya, ni mtu mwingine na anazungumzia OTP code. Anakwambia huyu nimeapply mkopo kwa siku 16 mpaka sasa, lakini inaniambia sijafikia requirements. Sio mbaya, mtu angapi huyu anakwambia? Nadhani kuna requirements zao wanazitaka, kwa sababu wanaweza kusoma SMS zako ukishajiunga kwenye application yao, basi wanaweza kaangalia application za nini, chatting zako, majina yako, akagundua ni mtu wa aina gani, wakaamua wakupe mkopo au wasikupe. Kuna kitu hicho tunagundua pia. Huyu pia anakwambia ni mwanadada, anasema amelipa mkopo wake wa 4 na alitegemea apate mkopo mwingine lakini hawezi. Akijaribu kuwacheki customer care nini, hawa hawanaga, hawapokei simu, hivyo wanavyodai. So tunakuja kugundua wanaweza kukupa mkopo wa kwanza wako chapu, yani mkopo wa kwanza wanakupatia chapu sana na wanakuambia ulipe kiasi fulani. Mkopo wa pili aidha anaweza kukupatia wakakunyima. Huyu mwingine anakuambia oh, riba ni kama 35% hivi, ni kubwa sana. Oh, hii hela ni kubwa sana. 35% riba ni kubwa sana. So unavyotaka kutumia hizi application za mikopo hizi zinazotangazwa sana kwenye mitandao, uwe makini na riba, yani ujiandae kwamba riba ni kubwa. Huyu mwingine anakuambia hii application ni ya kitapeli, usidownload kabisa. Mwingine pia anakuambia hii application ni ya kutapeli, ni ya kitapeli, inachukua data zako na hawakupi mkopo wowote. Kuna point yake hii, anasema wanachukua data zako. Hilo pia lilikuwa ni shaka langu kwamba kama unaweza kupata hizi taarifa zangu zote hizi, wanaweza kweli wakaniacha hivi hivi hawa, na ni rahisi kunifanya chochote kama wana taarifa zote kama zile. Lakini nadhani pia hajapatiwa mkopo kama wengine, japo kuna wengine wamepatiwa mkopo. Huyo anakuambia guys, msipoteze muda wenu kwa sababu kampuni ishakufa, hii haifanyi kazi. Alikomenti tarehe hizo. Si kweli, kwa sababu nadhani pia yeye peke yake ndo hajapata mkopo, ila hawamjibu. Huyu mwingine anakuambia usiinstall application, ni fake, haifanyi kazi. Application nzuri ni Branch, kama unataka unapata mkopo wako cha baada ya kumaliza registration, sio hii application. Huyu pia anatushauri kuhusu Branch, yani ni bora tutumie Branch. Huyu anakuambia hii application haina chochote zaidi ya kuchukua taarifa zako, haitoi mkopo, usidownload. Okay.
Anatushauri huyu mtu wa pili, anatuambia kwamba haitoi mkopo lakini inachukua tu taarifa zako. Guys, ukiachana na review za watu, pia mimi peke yangu binafsi nishawahi download hii application before nikajiunga, na ziko nyingi kama hizi zinafanana, na nadhani kama mwe install zinafananaga. Nikajiunga nikaambiwa siwezi kupokea mkopo. So nikaona kwa mimi hao wanaosema haitoi mkopo niko upande wao, kwa sababu hata mimi iliniambia siwezi nikapokea. Nikijaribu simu zingine nasema haiwezi, hawezi akapokea mkopo. So let's see, japo kuna wengine wamepokea, so maana yake inatoa kwa watu wachache. Huyo nakwambia nimeomba mkopo ni mwezi sasa na nusu.